الحمد لله، الحمد لله وأكبره تكبيرا، والله أكبر، وأذكر ذكرا كثيرا، والحمد لله رفع أقدار ذوي الأقدار، والله أكبر أنفذ تصاريف الأقدار، وربك يخلق ما يشاء ويختار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اتقوا الله حق تقواه وتقربوا إليه بما يحب ويرضاه. أيها المسلمون، عيدكم مبارك، وتقبل الله صيامكم وقيامكم وصلواتكم وصدقاتكم وجميع طاعاتكم. وكما فرحتم بصيامكم فافرحوا بفطركم، وقد علمتم أن للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة بلقاء ربه. أديتم فرضكم وأطعتم ربكم، صمتم وقرأتم، فهنيئا لكم ما قدمتم وبشراكم الفوز بفضل الله. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na mjikurubishe kwake yeye Mwenyezi Mungu katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Enyi Waislamu, idi yenu hii iwe ni idi yenye baraka, na apokee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu zenu ambazo mlizozifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na apokee visimamo vyenu ambavyo mlikuwa mkisimama kufanya ibada usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na apokee Mwenyezi Mungu sala zenu na sadaka zenu na yote mliyoyafanya katika twaa zenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mlivyofurahi kwa ajili ya saumu zenu mlizozifunga, basi endeleeni kufurahi kwa sababu ya kula kwenu. Na kwa hakika, bila ya shaka, hakika mmejua na mmetambua ya kuwa ana mwenye kufunga furaha mbili. Furaha ya kwanza ni zama anapokula, na furaha ya pili ni pale zama atakapokutana na Mola wake. Mmetekeleza mambo yenu ya faradhi na mmemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmefunga na mmesoma Qur'ani na mmetoa sadaka kwa wingi. Basi pongezi kwenu nyinyi kwa yale ambayo mliyoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, na pia ni bishara kwenu nyinyi iliyokuwa njema na kufaulu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake. Ibadallah, aslihu dhat bainikum wa ati'u Allaha wa rasulah in kuntum mu'minin, fal'idu farhan wa bahja, faman ahabba an yusamihahu an-nas falyusamihum, wa man zada hubbuhu li nafsihi azdada an-nas. Wa ulfatu dalilu husnul khulqi, wa nufratu alamatu su'il khulqi. Hani'an limusirin yazra'u al-bahja ala shafati muhtaj, wa muhsin ya'tufu ala armila wa miskin wa yatim, wa sahihin ya'udu marida, wa qaribin yazuru qariba. Al-idu idu man afa amman zalla wa hafa, wa ahsana liman asaa. Al-idu idu man hafidha nafsa wa kaffa an nawazil hawa, yalbasul jadida wa yashkuru alhamida almajid. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, patanisheni magomvi yaliyopo kati yenu na mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ikiwa nyinyi ni waumini. Basi Idi, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni furaha na shangwe. Basi yule ambaye atakayetaka watu wamsamehe, basi aanze kwanza yeye kuwasamehe, na yule ambaye atakayezidisha mapenzi ya ubinafsi, basi huzidisha kuchukiwa na watu. Na mapenzi ni dalili ya tabia njema, na pia kunyanyapaa ni alama ya tabia mbaya. Pongezi nyingi kwa yule ambaye mwenye uwezo, ambaye anawasaidia, anapanda furaha katika kinywa cha mtu ambaye mwenye kuhitajia. Na pia mwema anamfanyia wema mjane, na anamfanyia wema maskini, na anamfanyia wema yatima. Na mtu ambaye ni mzima anamtembelea mtu ambaye ni mgonjwa, na ndugu wa karibu anamzuru mtu ambaye ndugu yake ni wa karibu. Idi, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni ya yule ambaye anayesamehe, kumsamehe yule ambaye aliyeteleza na kakosea, lakini pia na kamfanyia wema yule ambaye aliyemkosea. Idi, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni ya yule ambaye anahifadhi nafsi yake na akaizuia na kuing'oa katika matamanio, akavaa nguo nzuri na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kusifia kwa wema na utukufu. Ayuha alhadhirun, hadha yawm al-Eid, hadha yawm al-farh, faraha almuslimun litawfiqi llah iyahum biistikmali balaa rabbihim bifardhi siyam maa tarawihat. Faraha almuslimun biwa'di rabbihim bighufrani majtaharu min as-sayyi'at wastihlali ba'dhuhum min ba'dhi fi huquqi walwajibat. Enyi watukufu wa Islam, ndugu zangu mliohudhuria katika viwanja hivi vitukufu, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha. Wamefurahi Waislamu kwa kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukamilisha mtihani wa Mola wao wa kuwalazimisha wao kufunga pamoja na sala za tarawehe. Wamefurahi Waislamu kwa ahadi ya Mola wao mlezi kwa kuwapa msamaha kutokana na yale ambayo waliyofanya miongoni mwa makosa na yale ambayo waliohalalisha baadhi yao kutokana na baadhi katika mambo ya haki na wajibu. Ikhwani alkiram, fi hadha alyawm harrama Allahu alaina siyam ba'da an faradahu alaina jamia ash-shahr wa akhbara annahu faradahu linakuna min almuttaqin. Famin hadha alyawm yanbaghi lana an nabhatha fi anfusina biirtiqaiha ala maratibi taqwa wa nahtama bidini rabbina hatta nalala ma wa'adana rabbuna haqa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, katika siku hii ya leo, siku ya Eid, ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kufunga baada ya kuifaradhisha hiyo saumu kwetu sisi mwezi mzima, na akatuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ameifaradhisha hiyo saumu ili sisi tupate uchamungu, tuwe ni katika wachamungu. Basi katika siku ya leo yatakikana, ndugu zangu, kuzichunguza nafsi zetu, kuzichunguza nafsi zetu kwa ajili ya kuzipandisha hizo nafsi zetu daraja ya uchamungu na kuipa muhimu dini ya Mola wetu mlezi, ili tupate yale ambayo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani alkiram, inna Allaha sharaa lana hadha al-Eid linauda ila sam wa taa wa na'mala bikitabihi biljiddi wal ijtihad wal quwwa wa nabta'ida an takhsiri kama waqa fi awamil almadhiya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi sheria katika hii siku ya Idi ili turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni wenye kusikia na kutii na kufanya matendo mazuri kwa mujibu ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa bidii na jitihadi na nguvu, na pia kujitenga Na mapungufu mbalimbali kama ilivyotuka katika miaka mingine iliyopita. Ikhwani alkiram, ilamu anna Allaha ta'ala qad talabana fi iqrarina an nuti'a wa nasma, faqala ta'ala: alam ya'an lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama: badiru bil a'mal qabla an tadhhara fitna kaqat'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajul mu'mina wa yumsa kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u ahaduhum dinahum bi'irdi qalilin min ad-dunya. Rawahu Muslim an Abi Hurairata. Enyi watukufu wa Islam, jueni ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya shaka kabisa ametutaka sisi katika kukiri kwetu kutii na kusikia. Basi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi haikukurubia kuwakurubia wale ambao walioamini imani ya kweli kuhofu nyoyo zao kwa kusali na yale ambayo yaliyoteremka katika haki, na watu wao wakawa si kana kwamba watu hao ni wale ambao waliopewa kitabu kabla yao, wao yalilepa matarajio juu yao, basi zikawa susuwavu nyoyo zao, na wengi wao miongoni mwao ni waovu. Na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yachapukieni matendo mema kabla haijadhihiri fitna, kama vile kipande cha usiku wa kiza chenye totoro. Hupambaukiwa mwanadamu hali ya kuwa ni mu'min, lakini hushinda hali ya kuwa ni kafiri. Lakini hushinda mwanadamu hali ya kuwa ni mu'min na hupambaukiwa hali ya kuwa ni kafiri. Anabadilisha mmoja wao dini yake kwa thamani ndogo sana ya kidunia. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira. Ikhwani al-kiram, qad dhahaba shahru Ramadan, shahru al-karim, rabiha fihi ar-rabihun wa khasira fihi al-khasirun. Ayuha al-muslimun, qad aqbala alaykum shahru Shawwal, shahru alladhi qala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahri kull. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummu. Sumu fihi ibadallah yarhamukumullah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam, hakika bila ya shaka umeondoka mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Wamepata faida wenye kupata faida katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, na wamepata hasara wenye kupata hasara ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Enyi Waislamu, hakika bila ya shaka umekukabilini mwezi mtukufu wa Shawali, mwezi ambao amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatisha kufunga siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal, basi mtu huyo anakuwa malipo yake ni sawasawa na amefunga mwaka mzima. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatisha kwa kufunga siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal, basi mtu huyu hutoka katika madhambi akawa kana kwamba ni siku ile ambayo aliyozaliwa na mama yake. Fungeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akurehemuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, man kana rabbuhu Allah fallahu huwal hayyul baqi daima, wa man kana rabbuhu shahru Ramadan fa shahru Ramadan qad madha wa dhahaba, faya khasarata ibadallah liman dhahaba Ramadan wama baddalahu wama akhrajahu min al-athami ila al-khairat, idh ba'da dhihabih fahuwa yuqahqaru ila al-atham, idh la yakhafu Allah illa fi Ramadan wala yusalli illa fi Ramadan Wala yatruku shurba alkhamra illa fi Ramadan idh fahuwa rabbuhu Ramadan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam, yule ambaye alikuwa Mola wake mlezi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue Mwenyezi Mungu yu hai siku zote na ni mwenye kubakia. Na yule ambaye atakaye aliyekuwa Mola wake ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika na umeondoka, basi hasara iliyoje enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye umeondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa hakumbadilisha na kumtoa katika madhambi kumpeleka katika mambo ya kheri. Ikawa mtu huyu baada ya kuondoka kwake huu mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa nimekwenda kinyumenyume kuyaendea madhambi, akawa hamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa alikuwa akimhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akawa hasali tena isipokuwa alikuwa akisali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akawa hakuacha tena kuendelea akawa kuacha na kuendelea kunywa pombe isipokuwa aliacha kunywa pombe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya basi, ikiwa ni hivyo, ndugu zangu Waislamu, mtu huyu atakuwa Mola wake ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi al-karam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Barakallahu li wa lakum بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو البر الكريم. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر المعبود بالحق في كل مكان، المتفرد بالجلال والكمال، الذي جعل السنين والشهور والأيام مواقيت للناس ليعملوا عملا صالحا وليعلموا عدد السنين والحساب. الحمد لله حق حمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فأكثروا توبة والاستغفار إنه تواب رحيم. وصلوا وسلموا عليه وباقي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.
Lakini leo salatul asri patakuwa pana baraza la Idi. Salatul asri kuna baraza la Idi msikiti mkuu wa Ijumaa. Twendeni wote tuhudhurie kwenye baraza la Idi inshallah. Ahsantum, ahsantum.
Sheikh Majaliwa, msikilize kidogo.
Niombe maimamu wote tubaki, maimamu wote tubaki, maimamu wote tubaki. Idi Mubaraka. Vilemba viletwe, vilemba vyote viletwe, vilemba vyote viletwe hapa mbele, vilemba viletwe kwa Sheikh wa mkoa hapa mbele yake. Vilemba, vilemba, vilemba viletwe. DJ, subiri kidogo. Vilemba insha Allah viletwe. Maimamu wote tubaki hapa, maimamu wote tubaki hapa. 10. Maimamu wote tubaki. Maimamu tubaki, maimamu wote tubaki.